Baada ya maandamano ya jana, watu wamekuwa na mtazamo tofauti, kila mtu akizungumza la kwake kuhusiana na namna ambavyo Chadema wameandamana jana na viongozi kushikiliwa na maandamano kutokwenda sawa kama ambavyo walipanga. Sasa Masanja, huyu mchungaji na mtangazaji pia, amefunguka kupitia ukurasa wake wa X. Utacheka kile ambacho amekisema na watu wengi wamecomment sana. Anasema mtandaoni watu wanaweza kukujaza hadi ukafanya mambo ambayo haikuwa nia yako, then wakakuacha mwenyewe upambane na hali yako. Kwa hiyo hiki ndicho alichokisema Masanja, akiwa anamaanisha kwamba unaweza ukawa unapitia pitia mitandaoni na watu wakakujaza kweli yani. Na wewe ukajaa kwenye mfumo, alafu baadaye kwenye hilo jambo ambalo labda unataka kulifanya watu wakakuacha peke yako. Nafikiri hicho ndicho ambacho anakimaanisha kimetokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya jana, ambapo jana viongozi walikamatwa na watu wakawa hawamna wa kuandamana na hakuna kile ambacho waliandamana. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti juu ambacho amekisema mchungaji Masanja kuhusiana na wabongo wengi kuwa na maneno mengi mitandaoni, lakini reaction hakuna kitu. Official Q Chief akamjibu akisema anajadiliwa Mungu muumba wa vyote, kakaangu, wanadamu zake kelele na walawama. Anasema ndio maana katibu wa kanisa lako alikuwa sawa. Anasema huyu toka mke wake aliwe na katibu hayupo sawa. Anasema mzee wa kanisa la Mito ya Baraka, endelea kuwapiga pesa tu. Huyu akasema Mbowe ni kiongozi mkubwa sana. Anasema oya, Nay wa Mitego kaachia wimbo huko. Anasema kama polisi walivyohangaika jana. Anasema yule msanii msaliti ni pamoja na wewe, ndio maana katibu alikuchapia. Ila wabongo bana, comment zao. Anasema bado hujajua nguvu ya mtandao bado. Brazil walishawahi kumuondoa rais wasiyemtaka kupitia kampeni za mitandaoni tu. Mdau ameandika hivyo, anasema bro, endelea kula mzigo mmoja na katibu. Anasema we jamaa ndio umeamua kuwananga mapolisi eti. Anasema kama katibu alivyomjaza mkewe Tambi na akamtoa. Okay, anasema watu huanza mdogo mdogo hata huko mitandaoni, haikuwa hivi, siku yaja na haipo mbali. Anasema kama yule mtumishi wa kanisani kwake. Anasema mwambie huyu mume mwenzake na katibu akamsikilize Nay wa Mitego. Anasema kwa hiyo ni nani kajazwa hiyo jana? Anasema polisi wenyewe walifanya maandamano makubwa sana. Utakachokijua ni kwamba maandamano ya jana yalifanyika, maana ndio maandamano ya kwanza Tanzania polisi wanatumika, waliyasubiria muda mrefu. Afu akasema kabisa kwamba hakika Chadema ni pasua kichwa CCM, wanajua Chadema Rukia inapita bila kupingwa, wewe endelea kuwa chawa, mkeo anapigwa. Anasema wapi ametaja Chadema hapo, we naye? Jamaa anasema mbona hajataja Chadema lakini hapo. Huyu anasema nchi hii ina matahira wengi sana, kwa hiyo mnambeza jamaa, anauliza hivyo. Anasema taifa halifati haki za kibinadamu, ukimya wao usione wajinga, wanatafuta njia sahihi itakayowashinda. Hayo mabomu na mabunduki siku wakipata utafurahi. Penye nia pana njia. Huyu anasema kwa hiyo wewe watu walikujaza mtandaoni mpaka kufungua kanisa. Anasema wapi aliposema kuhusu maandamano ya Chadema? Huyu hapa anasema kuna kitu kipo ndani yao, kama hujachunguza huwezi kujua. Anasema mna uhakika ni kwa ajili ya maandamano? Anasema kweli kabisa. Anasema wanaandamana watu 50. Anasema ipo siku wa Tanzania wote maskini kwa matajiri watamkumbuka Mbowe na viongozi wote wa Chadema, niko pale. Anasema watu wanalaumu watu kutoandamana, ila hawalaumu jeshi la polisi kutumia nguvu kubwa kuyazuia maandamano. Imagine Lema kashuka tu airport juzi kakamatwa, Lissu kakamatiwa nyumbani, na ndio anaamka waandishi wa habari wapo kazini kuripoti, wanakamatwa. Mtu anapita na baskeli anaenda mishe zake anakamatwa. Huyu hapa anasema maandamano yanaendelea. Ameandika sio kuhusu maandamano, sio kweli. Anasema kabisa tena, usipotumia akili inakula kwako. Anasema hawa ndio wanaaminiwa nchi hii, Masanja, Steve Nyerere, Mwijaku, Diamond, Dulla Makabila, hawa ndio wakitoa matamko watawala wanawasikiliza kushinda Warioba, kushinda Batiku, kushinda Bogoza. Anasema unataka kujikuta Mbowe wewe, tulia, ulinde ajira yako. Huyu hapa anasema ni jinsi wewe unajaza uongo waumini wako ukawachukulia pesa, maana unajua upo. Okay, anasema ila nchi yetu bana. Huyu hapa anasema hizi kejeli na kebehi sio nzuri. Anasema na yeye akiwemo, kwani yeye sio Mtanzania? Anasema ndio yaliyotokea karibu wiki nzima, watawala wamehamisha maandamano kabla ya maandamano halisi, na hii Chadema wamefikisha ujumbe wao, dunia imeshaona kinachoendelea. Huyu hapa anasema cha msingi kila mtu akili kichwani kwake, maisha yako ni jukumu lako, sio la mtu mwingine. Anasema aliyezingua ni mapanga ratiba wa maandamano. Wengine tulijua tunaanzia usiku, mchana tukalala. Anasema huyo ni kada mpata posho. Anasema hiyo ndiyo Tanzania, wanakuambia tuko nyuma yako, ukipiga hatua hatuoni, baadaye tunalalia maisha ni magumu. Huyu hapa anasema huna jipya, unataka kiki, ndio maana uitwi popote na kuhusu nini? Mbona wengine wamekaa kimya, unajipendekeza na upande huo unaojipendekeza hawana muda na wewe. Asema hawa bana wanaongea moyoni, wanaumia, kumbe wanaunga mkono kilichokuwa kinaendelea, ila ugali unawafanya wamuite waendelee kuteseka, muda bado upo, wanaweza kulibadili. Anasema mbona pamoja tu mtu anasema hawa si ndio machawa nchi hii, kwa hiyo dongo la Mbowe hilo. Anasema bora mwimba kwaya yule asingekunywa sumu aendelee kuiba ile manzi ya mchungaji. Huyu hapa anasema nguvu ya iliyotumika ingetumika kufanya upelelezi kuhusu katibu wako, ukweli ungejulikana. Anasema mapambano yanaendelea. Anasema tunarekebisha majiko haya. Anasema kwanza ana dhambi huyo kijana, watu alijinyonga, hiyo dhambi inamtafuna. Anasema umehamia huku, ona sasa umeanzisha yale yale majungu. Kaa utulia, hakuna anayekujua huko. Anasema na ikiwa na tamaa imeisha. Anasema wasanii hamna mchango kwenye jamii ya sasa, kila mmoja ashinde mechi zake. Anasema mimi nimeshindwa kuwaelewa baadhi ya watu wanaomboleza Mbowe maandamano, wameteka nchi kwa siku 4 hivi na yakadhibitiwa kila kona kwa nguvu kubwa. Sasa Mbowe hana ushawishi, si mamlaka zingekaa pembeni, wanaona jinsi Mbowe atakavyobaki mwenyewe Magomeni. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi kwa kile ambacho amekisema Masanja kuhusiana na wabongo walivyo. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.